Asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Basi ni shukrani kubwa ndugu zangu.
It's great gratitude, my brethren.
Mungu wa mama mwanzilishi
God of the founder mother has enabled us,
ametuwezesha, maana si nguvu zetu zimetuleta hapa.
because it's not by our own strength that has brought us here.
Mungu ndiye alitia nguvu, kila mtu akatoka nyumbani kwake
It's God who has strengthened you. Everyone has left his home and has come to church.
akaja kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anajua huji hapa bure.
God knows you do not come here in vain.
Kuna kitu anakutakia hapa.
There is something he's wishing you.
Kuna neno anataka ulipate hapa.
There is a word he wants you to get.
Kuna neno anataka ulisikie hapa.
There is a word he wants you to hear.
Ndio maana anakutia nguvu.
That's why he strengthens you, that you forsake all the cares you have and you come and hear.
Uache mambo yote ulionayo, uje usikilize. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uje usikilize, maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
That you may come and hear. Because faith comes by hearing, and hearing by the word of Christ.
Ukisikia neno la Mungu utapata maneno ya Mungu.
When you hear the word of God, you'll get the words of God.
Ukisikia neno la walevi
When you hear the words of the drunkards, you get the issues of the drunkards.
utapata maneno ya walevi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kusikia kunakoleta imani ni kusikia neno la Mungu.
So hearing that brings faith is hearing the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana tumekuja ili kusikia neno lile ambalo Mungu tayari amelitayarisha kwa ajili yetu jioni ya leo.
That's why we've come, that we may hear that word which God has already has prepared for our sake this evening.
Mimi sijui, wewe pia hujui.
I do not know it. You do not know too.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana limefichwa ndani ya mtumishi wa Mungu.
Because it's hidden inside the servant of God.
Wakati atakapoanza kunena ndipo tunajua kumbe amempa siri hii Mungu.
When he will start speaking, that's when we'll know. So God has revealed to him these secrets.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunakuwa tayari kuipokea, tunakuwa tayari kuipokea, maana hatukuwa tunaijua.
Now we be ready to receive it. We be ready to receive it because we did not know it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu alitoka nyumbani kwake tu akisema naenda kanisani, lakini hakujua anakuja kusikia nini hapo, hakujua anakuja kusikiliza nini hapo.
Everyone has come from his home saying that I'm going to church. But you do not know what you've come to hear. You do not know what you'll come to listen to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini yeye aliyetumwa atakaposimama akianza kutamka, ndipo tunajua Mungu ametaka leo tusikie maneno haya.
But him who has been sent, when he will stand, when he starts speaking out, that's when we'll know. So God has wanted us to hear this today.
Kwa hivyo tuwe na ile njaa na kiu ya kusikia hilo neno.
So let's have the hunger and the thirst to want to hear that word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunapokuja hapa, wakati mwingi sana sipendi kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu, maana yeye ndiye ametoka nyumbani, amepewa neno la kuja kutuambia, alafu tutumie wakati wake yeye akiwa amekaa.
So whenever we come here, most of the time, I don't like wasting time for the servant of God because he has come from home. He has been given a word to come and tell us. Then we spend his time having been seated.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi langu nikisimama ni kukaribisha, kukaribisha, alafu yeye aje aongee, maana na maneno ambayo yanatuhusu sisi.
Mine, when I stand, is to welcome him. I welcome him. Then he comes and speaks because he has words that concerns us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So I beseech that we bow down our heads so that we give him a chance early, that he may minister to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada njema ambayo tayari Bwana umeitayarisha ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa sababu najua ni kwa ajili ya roho zetu, ni kwa ajili ya uzima wetu Bwana. Tujalie kule kusikia, tujalie Bwana kule kusikia, ili yote atakayoyanena Bwana yawe yanatuhusu sisi. Baba, ninakushukuru naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
So be calm wherever you are. The word is coming right there.
Linatembelea kila mtu.
It will visit everyone.
Chukua lile iliyo lako, uende nalo.
Take what concerns you. You go with it.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi atakayokujalia nayo jioni ya leo.
Welcome, servant of God. Speak to us and tell us all that God of the founder will enable you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome so much.
Amen.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Ni Jumatano njema Mungu wetu ametupa
It's a good Wednesday our God has granted unto us.
baada ya kutulinda tangu Jumapili,
After securing us from Sunday,
kwa na kila lisilofaa,
He has saved us from all not good.
kulinda amenilinda,
He has secured you and I.
tuokoa na kila lisilofaa katika safari zetu,
He has saved us from all not worthy in our travels
mpaka tumeletwa pamoja tena jioni ya leo.
until we've been brought together this evening.
Sitaacha kusema yeye hachoki, yeye
I will not forsake saying that he does not grow weary.
kulitimiza agano lake.
He has fulfilled his covenant.
Alisema msiache kusanyika pamoja,
Say that you should not forsake assembling together,
naye anafanya bidii kila wakati.
and he's diligent all the time.
Siku tuliyoiweka ya kukusanyika,
A day set for gathering.
anahimiza yule na yule na yule na yule na yule,
He urges that one and the other one so that his covenant can come to pass
ili agano lake litimie la kukusanyika pamoja.
of assembling together.
Tatue wachache vipi,
However, we be few,
lakini yeye amelitimiza agano lake.
but he has fulfilled his covenant.
Maana alisema yeye atalitazama neno lake na alitimize.
Because he said that he will behold his word and fulfill.
Alisema tutakusanyika pamoja na analitazama alitimize.
He said that we should not forsake assembling together, and he beholds that word and fulfills it.
Haleluya.
Hallelujah.
Analitazama alitimize
He beholds it and fulfills the word he spoke.
neno lake alilolinena yeye. Alisema atainua mnyonge kutoka mavumbini,
He said that he will lift the lowly from the dust,
nalo analitazama alitimize
and he beholds and fulfills to those who will believe.
kwa watakaoamini. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiwa uko hapa, hata kama uko mavumbi gani,
So when you are here, in whatever dust you are in,
lakini yeye alisema atainua watu kutoka mavumbini, mtu amketishe pamoja na wakuu.
but he said he will uplift one from the dust and make him sit with the kings.
Maana yake uwe na mema kama walio na mema, uwe na amani kama walio na amani, kae mahali pazuri kama walivyo wengine wakaa mahali pazuri.
The meaning is that you have goodness, like those who have goodness. You have peace as those who have peace. You stay at a good place as others stay in good places, because it's his covenant.
Maana ni agano lake. Wewe usikate tamaa kwa sababu una manyonge, kwa sababu hujafikia mema, kwa sababu una fedheha.
So do not despair because you have weaknesses, because you've not yet attained good things, because you have.
Aliahidi atalitazama neno lake alitimize.
He promised that he will behold his word and fulfill it.
Hivyo hivyo alivyosema analitazama alitimize.
The way he said, he observes to fulfill his word.
Alisema apanda mtu ndicho atakachovuna.
He says that whatever one sows, he reaps.
Hivyo hivyo ukipanda ya mwilini, maneno manyonge yasiyofaa, hukumu pia iko.
So when you sow that of the flesh, issues of weaknesses, things that are not good, condemnation is there.
Analitazama hilo nalo alitimize pia.
He observes that and fulfills.
Maana wengi mmelalia upande wa mema tu.
Because many are leaning on one side of good things.
Alisema anatazama neno lake alitimize.
He says that he will behold his word and fulfill it.
Ukitii Mungu na kutenda mema, analitazama alitimize.
If you obey God and do good, he beholds and fulfills it.
Alisema atakuinua, na hata ukachelewa namna gani,
He says that he will uplift you. However let you be,
lakini watenda mapenzi yake, atatimiza agano lake
but you are doing his will, he will fulfill his covenant
la kutia mema maishani mwako.
of giving you goodness.
Na wewe uko humu, lakini wafanya maneno ovyo
But if you are here and doing things unworthy, things that do not glorify God,
yasiyotukuza Mungu, alisema mtu kama huyo nitamshusha,
he says, such a person I will abase him.
atalitimiza neno lake.
He will fulfill his covenant.
Hata ukachelewa kushushwa, hata ukachelewa hukumu inakuja, maana ni agano lake.
Even if you are late to be abased, even if you are late to condemnation, it will come. Because it's his covenant.
Amen.
Amen.
Alisema atalitazama alitimize yeye.
He said he will behold and fulfill.
Neno lake halipiti bila kutimia.
His word does not go without coming to pass.
Haleluya.
Hallelujah.
Alisema atalitazama alitimize neno lake.
Say that he will observe his word and fulfill it.
So ni wajibu wako na wangu.
So it's your duty and my duty.
Kama unakusudia kuona mema kwa Mungu,
If you are purposing to see good things from God,
utafanya bidii kutenda mapenzi yake.
you'll be diligent to do his will.
Ndio yeye alisema
That's why he said that on earth here,
duniani hapa nimekuwekea mwanadamu baraka na laana, mauti na uzima.
I've set before you, man, blessings and curses, death and life.
Haya, chagua.
Now choose.
Chagua uzima kwa kuenenda katika amri zangu,
Choose life by walking according to his commandments.
na achaguaye mauti ataenda kinyume na la Mungu,
And he who chooses death will go contrary to the word of God.
lake halipiti bila kutimia.
It has to come to pass.
Kwa achaguaye kuenenda katika hukumu za Mungu
To him who chooses to walk according to the statutes of God, doing the will of God,
na kufanya mapenzi ya Mungu, alisema atakuwa mzima,
he said that he will be whole
atakuwa na mema.
and he will have goodness.
Na achaguaye mabaya, naye neno lake halipiti Mungu,
And he who chooses evil, now the word has to come to pass too.
ubaya utamujia.
Evil will come upon that person.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wengi mwangalie upande mmoja tu.
Because many are only looking at one side.
Upande mmoja tu wa mema peke yake.
Only one side of goodness.
Ufanyayo si mema, lakini wataka mema.
Whatever you are doing is not good, but you are expecting good.
Ubaya ukija, wa ndugu njoni mniongoze hapa, mniombee.
When evil comes, you say, brethren, come and guide me in this.
Na ushindako ni kwa mabaya.
And whatever you are spending your time is in evil.
Mungu hana upendeleo.
No, God is no respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Alisema atalitazama neno lake alitimize.
Say that he observes his word and brings it to pass.
Sasa unataka utimiziwe mema, kwani umefanya mema?
So you want goodness to be done unto you. Do you do good?
Unataka utimiziwe amani, umefanya ya amani.
You are expecting peace. Are you doing that of peace?
Unataka utimiziwe ya furaha, umefanya ya furaha.
You are expecting joy. Are you doing that that brings joy?
So lazima ujue
So you must know
Mungu hana upendeleo.
that God is no respect of persons.
Ndio twaja kukumbushana, kutahadharishana, maana tuko vitani na shetani.
That's why we come to remind ourselves and we caution one another, because we are fighting against the devil.
Kinasema chuo yeye halali, anaunguruma usiku kucha, ahakikisha ameangamiza mmoja, wawili, watatu, wanne.
The Bible says that he does not slumber. He roars day and night to ensure that he devours one or two or three.
Na hatafuti wale walio ulevini, hatafuti wale ambao
And he does not seek for those who are drunkards
wako kwa anasa.
or those who do fornicate.
Anakutafuta wewe na mimi usemaye Yesu ni Bwana.
He is after you and me, those who say that Jesus is Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema anakesha usiku na mchana akiunguruma, ahakikisha amepoteza mmoja.
He says that he's day and night roaring to ensure that he has made one perish.
Sasa yule aliye ulevini, si yule aliye, maana tayari huyo ni kanisa lake huyo.
Not the drunkard, because that is his church already.
Yule aliye mabayani ni kanisa lake tayari.
The one who does evil is already his church.
Ataunguruma kwa yeye kivipi?
How will he roar to him?
Na tayari yuko zizini mwake.
And already he's in his shed.
Anaunguruma kwa wewe usemaye Yesu ni Bwana.
He roars to you who says that Jesus is Lord.
Kwangu mimi nisemaye ni Bwana.
To me who says that Jesus is Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndiye anakesha sana kupiga kidole, kwa nini nitafanyaje?
Now that's why he spends day and night.
Tafanyaje yule rimba yule?
What will I do to Rimba?
Haleluya.
Hallelujah.
Awe kondoo yangu mimi.
That he may be my sheep.
Ndio atafanya bidii.
That's why he will do all the diligence.
Lazima mjue hilo.
You must know that he roars day and night.
Anaunguruma usiku na mchana. Hatuna vita na nyama na mwili.
We do not fight against blood and flesh.
Tuna vita vya rohoni.
We are fighting against the spiritual.
Tunapigana na mtu yuko rohoni anaitwa shetani.
We are fighting against one in the spirit called the devil.
Hatuwezi kumuweza mpaka tuwe rohoni, mpaka tumwamini Bwana Yesu.
We cannot overcome him unless we are in the spirit. We have to believe in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio twaja kuchukua silaha.
That's why we come to take the weapon.
Kila mwanadamu chini ya jua anataka utukufu wa Mungu uingie ndani mwake.
Every human being under the sun wants the glory of God in his life.
Na ndio ahadi yake Mungu.
And that's the promise of God.
Uko hapa maana alikuchagua.
You are here because he chose you.
Alinichagua na mimi nione mema.
He chose me too that I may see goodness.
Ni ahadi ya Mungu kila mmoja atukuzwe.
It's the promise of God that everyone be glorified.
Ndivyo anavyosema katika Warumi 8.
That's what he says in Romans 8.
Alikuita, aliniita, alikuchagua, alinichagua.
He called you and called me. He chose you and chose me, that he may justify us and glorify us.
Tuhesabie haki, atutukuze. Ni agano lake.
It is his covenant.
Lakini sasa kufikia ule utukufu wa Mungu,
But for you to get to the glory of God,
kufikia sasa kule kutukuzwa sasa.
now getting to the glorification.
Na kila mwanadamu chini ya jua anatamani aone matukufu maishani mwake.
And every human being under the sun desires to see glory in his life, the life of peace, life of joy, sleeping at a good place, seeing prosperity in your ways, in his business, in his farms.
Maisha ya amani, maisha ya furaha, kulala mahali pazuri, kuona kufanikiwa kwa njia zake, kwa biashara zake, kwa mashamba yake. Hiyo ndio njaa ya mwanadamu.
That's the hunger of a human being.
Kokote ni kutukuzwa huko.
All that is being glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Kula kuzuri, kuvaa kuzuri, tukuzwa kote huko.
Eating well and dressing well. All that is glory.
Ndio njaa ya mwanadamu.
That's the hunger of man.
Mungu naye anasema nataka hata mimi nikutukuze.
And God says that I do want.
Tena ndio sababu nilikuchagua nikakuita.
And that's why I chose you and called you.
Lakini sasa ili ufikie ule utukufu wa Mungu, ili ufikie ule utukufu wa Mungu sasa, mpaka ujitoe kwa la Mungu.
But for you to get to the glory of God, for you to get to the glory of God, you have to offer yourself in that of God.
Ujitoe kusema dunia ni basi.
You offer yourself to think that it's end to the world.
Ujitoe kutoenenda kishetani.
You offer yourself not walking in the satanic ways. You offer yourself to do that of God.
Ujitoe kufanya la Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Hauji tu utukufu wake kwa sababu amekuita huko kanisani.
The glory does not just come because he has called you and you are in church.
Anasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache.
He says that many are called, but few are chosen.
Sasa kule kuwa mteule sasa, huko ndio kunaitwa kujitoa.
Now, being among the few who are chosen, that's what is called to offer oneself.
Mpaka uwe na kujitoa.
You have to offer yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Waitwao ni wengi anasema, lakini wateule ni wachache.
Many are called, he says, but few are chosen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Warumi kwanza.
Read for us Romans. We were called for the sake of good.
Tuliitwa kwa ajili ya mema. Ndio maana Kristo Yesu Bwana wetu alijitoa akaacha enzi akaja chini ya jua.
That's why Christ Jesus our Lord offered himself and came from the Thrown to the earth.
Akajitoa kutukanwa, kuitwa Beelzebuli, kuitwa mkuu wa mashetani.
He was reviled, to be called Beelzebul, to be called the king of the devils.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa sababu alikuwa anajua afanyalo ni mapenzi ya Mungu,
But because he knew that whatever he was doing was the will of God, he offered himself to be reviled.
akajitoa kutukanwa, akajitoa kutemewa mate, akajitoa kufedheheshwa,
He offered himself to be spat on. He offered himself to be ashamed,
akiwa na hakika nayo nilifanya mimi ni mapenzi ya Mungu.
being sure that whatever I am doing is the will of God.
Baba aliyenileta duniani.
The Father who brought me on earth.
Hakuacha kwa sababu watu wamemshutumu,
He did not stop because people had accused him.
hakuacha kutenda haki kwa sababu watu wamemtukana.
He did not stop doing right because people had reviled him.
Haleluya.
Hallelujah. They reviled him, and the following day they are there.
Wamtukane tena kesho ndio hao. Haya, kama ni mwana wa Mungu tuponyee mtu wetu huyu.
If you are the Son of God, now heal for us our sick.
Asemi jana mlinitukana kwa nini?
He does not say that you reviled me yesterday.
Akajitoa kutimiza la Mungu.
He offered himself to fulfill the word of God.
Linasema samehe, linasema achilia, linasema usihukumu.
That says forgive. It says pardon. It says do not condemn.
Ndio maana hata alipokufa na kuwekwa kuzimu, siku ya tatu alitoka akatukuzwa,
That's why even when he died and was put in the tomb, on the third day, he resurrected and was glorified
maana alijitoa kutenda mapenzi.
because he offered himself.
So kila mmoja ana njia hiyo ya kutukuzwa,
So everyone has that hang of being glorified.
kuona kazi zako nzuri, kuona biashara zako nzuri, kuona amani nyumbani mwako.
Seeing that your works are moving well, seeing that your business is doing well, seeing peace in your house.
Lakini wajitoaje kwa huyo Mungu?
But how do you offer yourself to this God?
Mbona ya uchungu yakija umechukia?
How comes when issues of bitterness comes, you hate?
Haleluya.
Hallelujah.
Wajitoa kwa mambo dhaifu,
You offer yourself to petty issues.
ndio umejitoa kwayo.
That is what you've offered yourself to.
Ya kupigana yakija umepigana,
When fights come, you fight.
ya kutukana yakija umetukana,
When insults come, you insult.
ya uongo yakija umeshiriki nayo, umejitoa kwayo.
When lies come, you partake in them.
Tena wataka utukufu wa Mungu kivipi?
And you want the glory of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kweli alituita atutukuze, lakini huo utukufu wake hautii kila mahali.
True, he called us to just, but the glory of his glory he does not give to any person.
Ni kwa mwenye kujitoa kwa la Mungu,
It's to one who has offered himself in the word of God
kuacha la shetani.
to forsake that of the devil.
Yuko tayari akataliwe na watu,
He's ready to be denied by his people.
tayari atukanwe,
He's ready to be reviled.
tayari atenganishwe na watu wa kwao,
He's ready to be isolated by his family
maana anafanya la Mungu.
because he's doing that of God.
Atenganishwe na watu wa kwao, hata waseme wewe kutoka leo si ukoo wetu,
Be isolated from his people, and they say, you, from today you are not of our clan.
maana tunakwambia utimize hili la kimila na wewe unakataa.
Because we are telling you to do this, this one, our rituals, but you are refusing.
Kwanza uhame hapa kwa mji wetu, si wewe si mbari yetu.
Now you have to move. You have to move from this home. You are not our tribesman.
Anajitoa kukataa ya kwao, aseme kama nivyo ni sawa.
And he devotes himself in refusing his issues. Says if that's the case, it's okay.
Anahama anaenda kujenga kwingine,
And he moves to go and construct in another place.
na kesho watamuhitaji tu, maana atasitawi huko atakakoenda.
And tomorrow they will need him. Because he will be established wherever he will go.
Mungu atamtukuza awe na mema hata kuliko hao waliofuata kimila.
God will glorify him to have good more than these ones who perform the rituals.
Kesho ndugu yetu, haya waendeleaje?
Tomorrow, our brother, how are you doing?
Mwanangu alifukuzwa na karo.
My child was sent out for school fees.
Haya, watarudi tena hata wamesahau yale waliofanya.
They will come back and they have forgotten what they did.
Ah, wajua yale yalipita yale, njoo tukupatie shamba kesho.
No, that is the past. Now we give you a piece of land tomorrow.
Sasa mimi na ardhi tayari ya mashamba,
Say that I already have pieces of land.
gawanyeni ninyi.
You share among yourselves.
Mungu atakutukuza
God will glorify you.
usipoogopa,
If you do not fear, you offer yourself.
ukajitoa. Ukijitoa kwa la Mungu, utukufu hauji bure mpaka ujitoe.
When you devote yourself to that of God, the glory does not come. You just have to devote yourself.
Tusomee hapo Warumi 8:28, uteremke hapo chini.
Read for us Romans 8:28 downwards.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita; na wale aliowaita, hao akawahesabia haki; na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose. For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom he did predestinate, them he also called. And whom he called, them he also justified. And whom he justified, them he also glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja anataka afikie utukufu wa Mungu, anataka afikie kuhesabiwa haki,
Everyone wants to attain the glory of God. Everyone wants to be justified.
lakini ni sawa kabisa, na tata ndivyo Mungu anavyotaka,
But it is very right. That is what God wants for every person.
lakini utukufu wake mpaka ujaliwe kujitoa.
But his glory, you have to devote yourself.
Kujitoa kukataa mabaya, kujitoa kukataa dunia, kujitoa kutenda haki.
Devote yourself to refusing evil. You devote yourself to refuse the world. You devote yourself to do righteousness.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumechaguliwa kweli tangu asili,
We have been chosen from the foundations of the world.
lakini anasema
But he says,
ili atuhesabie haki.
for him to justify us.
Kwa hivyo hata kama hujafikia haki,
So even if you've not yet been justified,
kosa si mwingine, ni wewe hujajitoa kutenda la Mungu.
no one else is wrong. It's you who has not devoted yourself to do that of God.
Umekaa ukingoja kuhesabiwa haki,
You are seated, waiting to be justified
maana umeitwa.
because you have been called.
Umeitwa kweli, hata amekuchagua kweli, lakini ili akuhesabia haki
You are called truly. He has even predestinated you. But for him to justify you,
mpaka ujitoe kuenenda sawa na agizo lake.
you have to devote yourself to walk according to his commands.
Leo tuko kwa utukufu mwingi huu.
Today we are in this much glory.
Kuna mtu alijitoa akatukanwa Mariakani hii, akataliwa na watu wa kwao, akataa nchi yao ina dhahabu, ardhi ya dhahabu, baba missionary na mama mwanzilishi,
There is someone who devoted himself. He was abused in Mariakani, and he was disowned by his own people. He was disowned in his country, in his land with gold, a land of gold. The founder father and the founder mother.
lakini kweli imejaa dhahabu, lakini wafanyayo si ya Mungu.
But truly the land is filled with gold, but whatever they do is not of God.
Hakuna kuheshimu mama.
There is no honor to the mother.
Mama unamuita na jina lake,
You call your mother by her name, and he left that place.
akatoka huko akajitoa kukataliwa, kuacha nchi yenye mali ya dhahabu, kuja mahali panyonge Mariakani.
He devoted himself to be disowned, to leave the land with gold, to come to a poor place, Mariakani.
Amen.
Amen.
Pakavu, kutukanwa,
A dry place, to be abused,
kuzoa watu wamefanya kinyezi.
to take the stool of people,
Asubuhi ni Jumapili, anazoa akatupe, wa ndugu njoni tupige makofi, msitatizike.
morning on Sundays, and he'll remove the people's waste and throws away.
Kujitoa huko.
That is devoting oneself.
Haleluya. Huko Mkwajuni, Deri, wapi?
Hallelujah. Dairy and in Mikwajuni,
Yafanana kama mtu ambaye amechanganyikiwa, lakini amejitoa kufanya la Mungu.
so he appeared to be mixed up, but had offered himself to do that of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akatuachia utukufu huu.
That's why he left to us this glory.
Hakufikia utukufu huu baba missionary bure, mama mwanzilishi bure, ni kujitoa.
The father missionary did not get to this glory or in vain, or the founding mother. They offered themselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuitwa majina yote,
Being called all kinds of names.
lakini hakukata tamaa.
But he did not despair.
Kupigwa vita kila kona, lakini hakukata tamaa.
Being fought from all sides. But he did not despair.
Wewe wataka utukufu wa Mungu uje haraka, maana umekaa chini umeungama laana, sasa utukufu uje tayari.
You want the glory of God to come quickly, because you've seated down and confessed your sin. So the glory has to come.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakupende, wakuite majina mazuri, usione pingamizi katika wokovu.
People to love you and call you good names. You don't see any objection in salvation.
Pingamizi zikija wasema mbona nione pingamizi na nilitubu laana?
When objections come, you say, why have they come and I confessed?
Mpaka pingamizi zije.
Objections will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka upingwe
You have to be opposed
na ustahimili kupingwa huko katika maisha, katika biashara zako, katika mashamba yako.
and you withstand that in life, in your business, in your land.
Pingamizi zitakuja, uharibifu utakuja, lakini ujitoe pamoja na hayo yote kumkiri Yesu ni Bwana na kumtumikia vivyo pamoja na pingamizi hizo.
Objections will come. Destruction will come. But you have to offer yourself, together with all that, to confess Jesus to be Lord and to serve him, together with objections.
Kujitoa huko kutakufanya kesho utukuzwe na Mungu.
That kind of offering will make you to be glorified tomorrow.
Hata ukiangalia katika Biblia, walioshinda, waliofaulu
Even when you look at those who succeeded in the Bible,
walijitoa kuungua moto,
they devoted themselves to be burnt in the fire,
kupoteza kila kitu.
to lose everything.
Haleluya.
Hallelujah.
Ayubu akaregeshewa marudufu.
Job was restored to doubly.
Wewe wataka hiyo marudufu ije tayari.
Now you have the double fold to come.
Umejitoa wapi?
Where have you offered yourself?
100 yenyewe kumtolea Mungu sadaka watetemeka.
Just giving 100 alms to God, you tremble.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu muoga wataka Mungu afanye kazi vipi maishani mwako?
A coward, and you want God to work in your life. How?
Haleluya.
Hallelujah.
Masengenyo yakija uko ndani yake.
When backbiting comes, you are in.
Manunguniko yakija uko ndani yake.
When murmuring comes, you are in.
Malaumu yakija uko humo ndani.
When blaming comes, you are in.
Mtu umejitoa kwa maneno ya fedheha.
You've devoted yourself to petty issues.
Mipango ya kando ikija uko humo ndani.
When side lovers come, you are in.
Uko humu ndani ya nyumba ya Mungu, lakini ufanyayo ni ya kumfanya Mungu atukanwe.
You are here inside God's house. But whatever you do is what makes God to be insulted.
Tena wataka Mungu akutukuze.
Again, you want God to glorify you.
Never, haitakuwa namna hiyo.
It cannot happen like that.
Haiwezekani.
It is impossible.
Hallelujah.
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 Hakuna hii.
That does not happen.
Mpaka ujitoe kutenda mapenzi.
You have to devote yourself to do the will of God.
Vile Bwana Yesu alijitoa vile.
The way the Lord Jesus offered himself,
Na wewe Mkristo ambao umekusudia ufalme wa mbinguni na kurithia dunia hii, mpaka ujaliwe kujitoa.
you too, a Christian who has purpose to and to inherit that of this earth, you have to offer yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kufikia uzima wa imani mpaka ujitoe.
For you to attain the life of faith, you have to offer yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema aliwachagua tuhesabie haki atutukuze.
That's why I say that he called us to justify us and glorify us.
Lakini huo utukufu hauji kwa sababu uko ndani ya kanisa la Miracle Revival,
But the glory does not come because you are in Miracle Revival Church,
ambapo Mungu wao anatukuza watu.
where their God glorifies people.
Ni wale wajitoao kutenda mapenzi ya Mungu.
It is to those who offer themselves to do the will of God.
Hata wamejaa madeni, lakini hapa Mungu anasema nitolee zaka.
They are in debt. But here God is saying that offer unto me tithe.
Yake yachelewe, lakini kwa Mungu kuwe sawa.
He's ready to be late to his own issues, but he makes it right to God.
Mtu mwenye kujitoa namna hii, huyo ndiye anatukuzwa.
One who offers himself this way, this is the person that will be glorified.
Ataona utukufu wa Mungu maishani.
He will see the glory of God in his life.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa sababu umekaa kiti ndani ya kanisa la Miracle Revival.
Not because you are seated on a seat inside Miracle Revival Church.
Ndio tuko hapa bwana, kuna mtu aliyejitoa
We are here because there is someone who offered himself.
akaacha wanawe wasisome mwaka mzima,
And his children could not go to school for a whole year.
ili kile kichache alichonacho kipate tikiti ya wahubiri kwenda kuhubiri.
So that the little he had to give to the preachers so that they may be able to go and preach.
Maana wandugu na wadada hawajafanikiwa
Because sisters and brothers were not yet prospered to offer to God,
kutolea Mungu, kuwezesha hata atume wahubiri, ni yeye peke yake.
to make him able to send the preachers. He was the only one.
Haleluya.
Hallelujah.
Akajitoa kusema kaeni nyumbani,
He offered himself. Say, let the children stay at home.
na wakakaa.
And they stayed.
Wangepiga makelele na kunungunika, kujichoma na wembe huku na huku.
They could have made noise and murmured and cut themselves with razors.
Pengine angetishika akasema, ni Mungu gani huyu ambaye aliniita?
Maybe he would be scared and say, which kind of God is this that called me?
Lakini wakatulia, wana wakatulia.
But the children were settled.
Sasa wakatulia.
So they were settled.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye akajua ni Mungu kweli ameniita.
And he knew it's truly God who called me.
Ikiwa wana wametulia,
If these children have been made to be settled, it's a whole year now.
hata mwaka umeisha, hawakupiga makelele.
They did not make noise.
Mama naye tunasikia ushuhuda, baba alishuhudia.
And we could hear the testimonies. The father testified about the mother.
Sijui ni miaka ngapi, sijui ni muda gani, nguo moja.
I don't know for which kind of period the mother used to put on the same dress.
Kila mkutano rinda ni hilo hilo.
Every crusade coming, it's the same dress.
Waende Mwacheni wapi, rinda ni hilo hilo.
They go to Mwache, it's the same dress.
Waende Samburu injili ya wapi, rinda ni hilo hilo.
They go to the gospel in Samburu, it's the same dress.
Kujitoa huko, haleluya.
That kind of devotion. Hallelujah.
Wewe una mengi, marinda mengi, lakini mume tu
You have many dresses, but just the husband,
miezi imepita, mwaka umepita, hajakuletea mpya,
maybe some months have passed or some years, he has not brought you a new dress, you do not have peace.
nyumbani huna amani, ni vita.
It is war.
Mama akajitoa rinda moja kwa muda huo wote, lengo kumpa baba missionary nafasi ya kupeleka injili mbele, maana mapato hayatoshi kwamba avae marinda ya kubadilisha tena injili iende mbele.
The mother offered herself to put on the same dress all the time so that the father could send the preachers to preach the gospel. So there was no enough income for her to put on many dresses.
Wakajitoa.
He offered himself.
Ndio maana tumeachiwa urithi wa utukufu.
That's why all this inheritance has been left to us.
Ndio nyumba kama hii na wana kama hawa tumeachiwa, ni ndugu zetu, ni kuwaombea.
That's why such a house and the children left to us, they are our brothers. Have to pray for them.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kutenda kila jema.
And doing to them everything good.
Kwa uvumilivu wao ndio tumefika kuona wokovu.
For their patience. That's why we've seen this salvation.
Ndio usiwe humo wafanya yasiyofaa, umejitoa kuiga kila ubaya.
So do not be here doing things that are not worthy. You are ready to emulate everything bad.
Ukiona ndugu mwingine ulevini, naye wasema kwani mimi nami siwezi kulewa?
When you see your fellow brother in drinking, you say, can't I also drink?
Mbona nimeona Rimba kule kilabuni?
How comes I've seen Rimba in the club?
Rimba alisulubiwa kwa ajili yako wewe.
Was Rimba crucified for your sake?
Uko humu waweza kuwa humu mtu mtumwa wa kuiga mabaya.
You might be here a slave
Tena wataka kuwa salama Mungu atie utukufu wake.
And you want to be safe, God to instill in you his glory.
Umechagua mabaya.
You've chosen evil.
Uko humu unayoyaiga ni yale manyonge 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 manyonge.
You are here, but whatever you are emulating are the evil.
Katika nyumba ya Mungu kuna vya dhahabu, kuna vya fedha, kuna vya chuma, kuna vya miti.
In God's house, there is gold. There are things made of silver. There are things made of iron. There are things made of wood.
Vyote ni vya Mungu hivi.
All those belong to God.
Kesho atawaomba waokoke.
Tomorrow he will mold them and they will be saved.
Wewe waega manyonge.
Now you're emulating evil
Tena wataka usalama.
and you want safety.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio wokovu mpaka ujitoe.
That's why in salvation you have to offer yourself.
Shadrach, Meshach na Abednego.
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Amri imewekwa na mfalme Nebukadnezar.
A law had been put by Nebuchadnezzar.
Ameweka sanamu yake kila mmoja aabudu hiyo hiyo.
He had his idol that everyone had to worship.
Na ana miungu yake anataka ishujudiwe.
He had the images that had to be bowed to.
Na amri imetiwa sahihi.
And the law had been signed.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakayekutwa asujudii sanamu hiyo ni motoni.
Everyone who will be found not bowing to that idol will be put into the furnace.
Na wametegwa hivyo maana wameonekana wameshikilia Mungu wao sana.
And they were clinging to their God. That's why that had been set for them.
Mawaziri wakaunda sheria
The governors made a law
kuwatega tu
just to trap them.
akina Meshaki, Shadraka na Abednego.
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Nao walikuwa maliwali katika nchi ile ya Nebukadnezar
And they were governors in that land of Nebuchadnezzar, in Babel.
huko Babeli. Walikuwa maliwali, wana vyeo,
They were governors. They had positions.
lakini wana uaminifu.
But they were faithful.
Wakati watu wanataka watie sahihi kwa vitu ambavyo si vya haki,
So when people want to amend their signatures to things that were not right, they were faithful to their God.
ni waaminifu kwa Mungu wao. Mahali wanataka watie sahihi kwa vitu vya chini chini, wakule pesa zisizo za haki, wanasema no, siwezi fanya hivi.
When they want to sign things that were not right, they say, no, I cannot do this.
Na watu hao waliongangari wametoka wapi?
And these people who are very firm, where have they come from?
Mawaziri wakaenda bunge,
The governors went to the parliament and made a law.
wakaunda sheria. Wakati huo huko nyuma ilikuwa mtu anaweza kuabudu Mungu wake mwenyewe anayemtaka.
Back then, everyone who had a choice to worship the God he wanted.
Lakini wakasema hawa tukitaka tuwashike ni jinsi ya wanavyoabudu Mungu wao,
And they said that we want to trap these people the way they worship their God.
tutawaweza tu na watafutwa kazi,
We will manage them. And they will be retrenched.
maana ni maliwali
Because they are governors,
wanatuzuia kula vingi.
they are stopping us from eating much.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sheria ikawekwa muhuri kweli gidii,
And the law was signed.
akapelekewa Nebukadnezar.
And it was taken to Nebuchadnezzar.
Tumekaa katika bunge tukaona mfalme, katika nchi yako hii uweke sahihi kwamba mtu yoyote atakayekutwa anaabudu Mungu mwingine si sanamu yako
That we've sat in the parliament. And we saw that king in this country, we signed that any person who will be found worshiping another god, not your God, that he be thrown in the furnace of fire.
atupwe katika tanuru ya moto. Naye akaweka sahihi, ndiyo iwe hivyo kabisa.
And he appended his signature.
Kumbe kuna watu wamejitoa, wamejitoa kuungua moto ni nini, lakini kuenda kando na Mungu wao, Mungu aliyemuona wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zao aliyethibitika kwao, akiokoa, akiwalinda hata kwa moto jangwani
So there were people who had offered themselves. They were ready even to burn in the fire, but going contrary to their God, the God they had seen, God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of their fathers, who was manifest to them, saving them even from the fire
na kupasua bahari,
and breaking the sea,
bahari ya Shamu, wakavuka.
the Red Sea. And they were made to cross.
Mungu yule leo tumutende dhambi, tuungue.
That God, today we commit sin to him. No, let's burn.
Mungu aliyemuona tena tufanye maneno ya fedheha ya kumhuzunisha?
The God they had seen, that we do things of shame to grieve him.
Hapana, wakajitoa kufa,
No. They were ready even to burn.
ko tayari.
They were ready.
Mfalme akaambiwa kuna watu watatu, tena ni maliwali wako.
The king was informed that there are three people, and they are your governors.
Nani huyo?
Who are they?
Shadraka, Meshaka na Abednego.
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Shadraka yule ni mjuaye, na Abednego na Meshaka, maliwali wangu, tena waaminifu kabisa, ela hawasujudii sanamu yangu, hawaabudu miungu yangu,
The Shadrach I know, yes. And Abednego and Meshach, yes. My governors. Very faithful. But they don't bow to my idols. They don't worship my gods. They are not obeying my law.
hawaitii. Ndio, siamini hilo, waiteni hapa.
I don't believe that. Call them.
Wakaja.
And they came.
Shadraka ndio mimi, Meshaka ni mimi, na Abednego ndio saa.
Shadrach, here I am. And Meshach, here I am. Abednego, yes, sir.
Nimepata habari kwamba ninyi
I've been informed that
Mmekashifu amri yangu niliyoiweka kwamba chini ya jua katika nchi yangu Babeli, mtu yoyote, haijalishi wa madaraka gani, haijalishi wa cheo gani, waabudu sanamu na Mungu yako.
That you are going contrary to my law. The rule I said that under the sun, in my land of Babel, any person, it does not matter your position, it does not matter your rank, everyone has to worship my God and my idols.
Nasikia ninyi hampigi magoti.
But I'm informed you do not bow.
Sema ndio hivyo ulivyosikia.
They said that is how it is.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
So that's the case? Yes, it is.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hivyo mfalme ulivyosikia, ndio hivyo.
That is how you've been informed, the king, that is the truth.
Na hatuwezi kwenda kinyume na Mungu wetu.
And we cannot go contrary to our God.
Tena mnasema hivyo mbele yangu, ndio hivyo.
You are saying that before me.
Haleluya.
Hallelujah.
So wengi, kila mmoja duniani anataka atukuzwe.
So everyone in the world wants to be glorified.
Wakisikia huku kuna maombi wako mbio.
When they hear that there are prayers this side, they are ready to go.
Oh, huku kuna mwombaji, wako mbio.
There's a prayer person this side, they all go there.
Lakini wafanyayo si ya kutukuza Mungu.
But whatever they do is not to glorify God.
Wamejitoa kwa shetani.
They have offered themselves to the devil.
Amen.
Amen.
Lakini utukufu wa Mungu wanautaka.
But they want the glory of God.
Huku kuna kuokoka, kuna mwombaji anaombea watu waokoke.
There's salvation here, there's a prayer person praying for people, there they go.
Kuna mwombaji huku atakuombea utapata kazi.
There's a prayer person this side, when he prays for you, you'll get a job, they go there.
Utukufu wanautaka.
They want the glory.
Lakini wafanyayo si ya kutukuza Mungu.
But whatever they do does not glorify God.
Kujitoa, wamejitoa kwa shetani.
They have offered themselves to the devil.
Kazi kwa shetani, mshahara kwa Mungu wa mema.
Work to the devil, and the wage from God of good.
Never.
Haviwi hivyo.
Hiyo haiwi namna hiyo.
It does not happen like that.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusomee Danieli,
Read for us the book of Daniel.
kitabu cha Danieli
The book of Daniel,
mlango wa 3.
chapter 3.
Mlango wa 3 kuanzia 27.
Chapter 3 from verse 27.
Sasa Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Now, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Anaokoa, anabariki, anaponya, anainua wanyonge kutoka mavumbini, wale wajitoao kufanya ya Mungu.
He saves, He blesses, He heals, He uplifts the lowly from the dust, those who devote themselves to do that of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio hawa Shadraka, Meshaki na Abednego,
That's why Shadrach, Meshach, and Abednego,
maliwali, maamiri, mawaziri
the princes, the governors and captains,
wakakusanyika pamoja.
they gathered together.
Somee kuanzia 27.
Read from 27.
Danieli 3
The book of Daniel, chapter 3,
anza 27 uteremke hapo chini.
verse 27 onwards.
Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakayonena neno lolote silopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawauza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli.
And the princes, governors and captains, and the king's counselors, being gathered together, saw these men, upon whose bodies the fire had no power, nor was an hair of their head singed, neither were their coats changed, nor the smell of fire had passed on them. Then Nebuchadnezzar spake and said, Blessed be the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who hath sent his angel and delivered his servants that trusted in him, and have changed the king's word and yielded their bodies, that they might not serve nor worship any god except their own God. Therefore I make a decree that every people, nation, and language which speak anything amiss against the God of Shadrach, Meshach, and Abednego shall be cut in pieces, and their houses shall be made a dunghill, Because there is no other God that can deliver after this sort. Then the king promoted Shadrach, Meshach, and Abednego in the province of Babylon.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma mwenyewe kuanzia 3 ndio utaelewa hiyo historia hiyo.
When you read yourself from 3, you will understand that story.
Maamiri na manaibu
The princes and governors and captains and the king's counselors
na maliwali na mawaziri walioweka bill
that had passed that bill, they took it to the king, and the king appended his signature, being sure that
wakaipeleka kwa mfalme iwe sheria, na mfalme akatia kidole, wakiwa na hakika ya kwamba wakiambiwa ni kutupwa ndani ya moto wataogopa.
when they are told that they will be thrown into the furnace of fire, they will fear.
Wataogopa, nani atakaye kuchomeka?
They will fear who wants to burn.
Kumbe ni watu wamejitoa, hata kuungua moto wako tayari, lakini kwamba waende kinyume na Mungu wao,
If they are people who had offered themselves, they were even ready to burn in the fire. But they do something against their God, that they partake in evil
hata washiriki maneno manyonge, maana wapate pesa, maana wapate madaraka, watoe miili yao ndio wapewe vyeo.
for them to get the money, for them to be promoted. That they offer themselves for them to be promoted.
Uko tayari hii kazi haikatai.
They were ready to lose the job, to lose her job as a secretary.
Huu secretary haukatai huu. Amen.
Amen.
Wakawaona wametupwa kweli ndani ya moto, lakini hawakuungua.
They saw them thrown in the furnace, but they were not burning.
Hata harufu ya moto hamna.
Even the smell of fire was not on them.
Suruali zao ziko sawa kabisa, hata nywele yao hata mmoja haukuungua.
Their coats were very okay. Even their hair did not burn.
Tena wako salama salama kabisa.
And they were very safe.
Wakawashangaza, wakajua Mungu wao ni Mungu mkuu.
They were surprised with them. And they knew that their God is a mighty God.
Wamemtumainia Mungu wa baba zao kwa kujitoa.
They had trusted in the God of their fathers by offering themselves.
Walijitoa kwa Mungu wao, waungue moto, wachelewe mema, wachelewe maendeleo, lakini wamejitoa kutenda haki kwa Mungu, kujenga makanisa, kutoa sadaka na zaka kamili.
They offered themselves to their God to burn in the fire, to be led to goodness, to be led to development. But they had offered themselves to do right before God, to build churches, to offer alms, and complete tithe.
Wamejitoa wachelewe mema yao.
They had offered themselves to be led to their goodness.
Mungu akawakuza.
And God glorified them.
Kukuzwa kunakuja baada ya kujitoa.
Promotion is coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Baraka za Mungu haziji bure.
God's blessings do not just come.
Ukiangalia wanaoshuhudia wana maisha mema.
When you follow those who testify that they have good lives, even when you look in the Bible, even the present life, you see a brother or sister
Ukiangalia hata katika Biblia, hata maisha ya leo, muone dada au ndugu anayeshuhudia kuona utukufu wa Mungu, ni uzima, ni kufanikiwa kwa shughuli zake kaza.
who testifies of seeing God's glory, be it life or prosperity in his activities, he offered himself somewhere,
Alijitoa mahali kutii Mungu
obeying God
mahali penye ugumu.
at a place of hardship.
Ana mizigo ya madeni kweli,
He's burdened with debts.
ana kutofaulu kweli, lakini alijitoa
He has a lot of failures, but he offered himself
achelewe mema, achelewe maendeleo, awe ni mizigo ya madeni, lakini hapa kuna sauti ya Mungu.
to be led to goodness, to be led to development, have burdens of debts, but they hear this a voice of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu anakuzwa huyu.
This one is glorified.
Mungu hakuzi watu bure.
God does not glorify people in vain.
Walipojitoa kuungua moto, walipojitoa kuungua moto,
When they were ready to be consumed by the fire, when they offered themselves to be consumed by the fire,
lakini wasiende kando na Mungu wa baba zao.
but not to go against the God of their fathers.
Haleluya.
Hallelujah.
Walikuzwa.
They were promoted.
Kwanza walikuzwa mule ndani ya moto, hawakuungua.
They were glorified in the fire. They were not consumed.
Walipotupwa ndani, mtu wa nne alikuja, ni Bwana Yesu.
When they were thrown inside the furnace, the fourth person came, the Lord Jesus,
Akazima huo moto, ukawa kama refrigerator, ukawa kama air conditioner.
and put off the fire. And it was like an air conditioner.
Ukaja mtu wa nne hapo.
The fourth person appeared.
Mfalme akashangaa, tumetupa watatu, ni wa nne.
The king was surprised. We've thrown three people inside, now there are four.
Yule atukuzaye amekuja
The one who glorifies has come.
kuwatukuza ndani ya moto wasichomeke.
To glorify them inside the fire, not to be consumed.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme akasema tokeni.
The king said, come out.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawaita mawaziri wote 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 wote.
He called all the princes.
Oneni Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu wao waliomtumainia na kujitoa kwake, wakawa tayari kuungua moto.
Now see, Shadrach, Meshach, and Abednego, the God they trusted and the God they offered themselves to, they were ready to be consumed by the fire.
Mungu wao amewaokoa.
Their God has saved them.
Sasa miungu yangu ina kazi gani isiyookoa mtu hii?
Now what's the work of my God that do not save one?
Akasema kutoka leo katika nchi yangu Babeli, atakayekutwa anaabudu sanamu yangu au miungu mingine ndani ya moto, imekuwa about time.
And he said, from today, in this land of Babel, one who will be found worshipping my idols or other gods, let him be thrown into the fire. Now things had turned.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe mara umekasirika, waweza zungumza maneno yasiyo maana juu ya wokovu uliouona.
At times you are annoyed. You can speak things that are evil against the salvation you saw.
Mungu wa baba missionary tuliyemuona kwa nguvu nyingi akituokoa.
God of the founding missionary that we saw with a lot of power saving us.
Leo waweza kaa kamati za masengenyo, kamati za malaumu.
Today you can sit in a joint and murmur and blame.
Amen.
Amen.
Waweza kuona ukitoa zaka wapoteza.
You feel that when you give tithe you are losing.
Mungu uliyemuona akikuokoa, niliyemuona akiniokoa, ameniponya asma sugu na kaswende za laana na TB iliyoshinda madaktari wataalamu.
The God you saw saving you, the God I saw saving me, he has healed me of chronic asthma and syphilis of a curse and chronic TB, the experts.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo nifanye maneno ovyo ndani ya Mungu huyu.
Today, I do evil to this God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Shadraka na Abednego
Shadrach, Meshach, and Abednego, they refused.
walikataa. Walikataa.
They refused.
Walikataa.
They refused. They refused.
Walikataa. Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
And Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Ili ufikie baraka za Mungu na amani ya Mungu na uzima wa Bwana Mungu wako, mpaka ujitoe kuungama laana.
For you to get to the blessings of God and the peace of God and the life of the Lord God of, you have to devote yourself to confess the curses.
Si mtu wa aibu aibu.
Not be a shameful person.
Yale ambayo kabisa ulificha baba na mama, hayaambiwi mke, hayaambiwi mume, hayaambiwi ndugu.
The things you hid from your father and mother, you cannot tell your husband or wife or a brother.
Lakini Yesu anasema zijapokuwa nyekundu dhambi zenu, njoni tusemezane.
But Jesus says, though your sins be red, come, let's reason together.
Mpaka ujitoe kusema ile kweli, utakuzwa na Mungu.
You have to offer yourself to speak the truth. You'll be glorified by God.
Hata pale pasipo na mema kutakuja mema.
Where there's no goodness, the goodness will come.
Hata pale pasipo na uzima kutakuja uzima.
Where there's no life, life will come.
Hata pale pasipo na amani kutakuja amani.
Where there's no peace, peace will come.
Lakini wasema mtu kama mimi na mtu kama mimi wa miaka 50 kanisani.
But you say a person like me and a person like me. I've been 50 years in church.
Haleluya.
Hallelujah.
Utabaki na kuhesabu miaka, lakini utukufu wa Mungu hautakuja.
You remain counting the years, but the glory of God will not come to you.
Utabaki kuhesabu miaka,
You'll go on counting the years,
lakini utukufu wa Mungu hautakuja.
but the glory of God will not come.
Kukuzwa kunakuja kwa mtu aliyejitoa.
Being glorified comes to someone who has offered himself.
Baraka za Mungu zaja kwa mtu aliyejitoa.
God's blessings come to someone who has offered himself.
Na washuhudia hata Mungu anitoe kwa makaratasi.
I testify to you, for God to take me out of the polythene covered house, God enabled me to offer myself.
Mungu alinijalia kujitoa. Kile kilichoko cha pekee, sauti ikaja, Mungu kwanza, peleka simiti kanisani.
Whatever is there. The only thing I had, a voice came. God first. Take cement to church.
Na mimi mwenyewe hata simiti moja sijaweza kununua.
And I was not able even to buy a bag of cement.
Na ni mkopo mwana amechukua.
And it's a loan my son had taken.
Nimeficha mbali huko, nimekificha mbali huko.
I had hid the money very far.
Nikamenyana na mtu huyo.
I wrestled with that person.
Nikamenyana naye.
I wrestled with the voice.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasema na nikae kwa karatasi.
I said, let me stay in a polythene covered house because I was not born in a permanent house.
Kwanza mimi sikuzaliwa kwa manyumba ya permanent. Nilizaliwa kwa udongo.
I was born in a muddy house.
Basi sasa kama niishi kwa udongo na Mungu ametaka hivi, kuna tofauti gani?
Now if I live in a muddy house and that's what God wants, let it be.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nilipofanya hivyo nilisikia amani sijasikia tangu kuzaliwa.
Now, when I did that, I felt the peace I had never felt since being born.
Nimeokoka kweli, nimepona magonjwa, bado naendelea kupona.
I had been saved, healed of diseases. I continued getting the healing.
Wakati huo nilikuwa sijapona kamili, bado namenyana, niko humu,
That time I was not yet completely healed. I was still struggling. I was here.
lakini nilisikia amani ile sijasikia.
But I felt the peace I had never experienced.
Kumbe ile amani ni mtu wa nne amekuja Yesu,
So that peace is the fourth person who had come, Jesus.
yule atukuzaye watu.
The one who glorifies people.
Nilisikia amani sijaisikia.
I felt the peace I had never felt.
Nilisikia amani sijaisikia moyoni mwangu.
I felt the peace I had never felt.
Mtu yule atoaye watu kwa makaratasi amekuja.
The one who takes people from polythene covered houses had come.
Yule atoaye watu kwa udongo amekuja.
One who takes people from mud had come.
Ule moto ameuzima.
He had put off the fire.
Amen.
Amen.
Mtu wa nne akaja.
The fourth person came.
Ule moto wa makaratasi na udongo akaja akauzima.
The fire of the polythene papers and the mud, he put it off.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Mpaka leo anaendelea kuuzima.
To this day, he's continuing to put it off.
Amen.
Amen.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele na milele na milele.
And Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever, and forever, and ever and evermore.
Lakini ili ukuzwe,
But for you to be glorified, it says,
kinasema wakajitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe.
They offer themselves, their bodies, that they might not serve nor worship any god except their own God.
Basi mimi naweka amri
Now I put a decree
ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na wa Meshach na wa Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii.
that every nation, every people and every nation and language which speak anything amiss against the God of Shadrach and God of Meshach and God of Abednego shall be cut in pieces, and their houses shall be made a dunghill, because there is no other God that can deliver after this sort.
Ndio weza kuwa na maisha fedheha fedheha,
You can have a life of dismay,
maisha jaajaa, fedheha, maana unanena maneno yasiyofaa juu ya Mungu uliyemuona wa baba missionary.
a life of a dunghill, shame, because you speak things that are not worth against the God you saw, God of missionary.
Weza kukaa unungunike maongozi, weza kaa utende ilivyo kinyume, uko humu waweza enda utakako ufanye maovu, wasema mbona fulani anafanya, tena wataka kukuzwa.
You can sit and murmur against the leadership. You can sit and do something against. You are here and you can do to whatever place you want and do evil. And you say, why does so do? And you want to be glorified.
Amen.
Amen.
Ufanyayo ni maneno yasiyofaa, wanena yasiyofaa juu ya huyo Mungu uliyemuona, hata kama hajafanya kwako, hujaona akifanya, hujasikia akiinua mnyonge, hujasikia akiponya mwingine.
Whatever you do is things that are not good. You speak ill against the God you saw, even if he has not done to you. Haven't you seen him doing? Haven't you heard him uplifting the lowly? Haven't you heard him healing?
Haleluya.
Hallelujah.
Angao ukaogopa Mungu huyu aliyeokoa kule, mbona nimtende mabaya?
At least you fear this God that healed there. Why should I do something evil to him?
Uko humu upige makofi, tena ukitoka hapa ufanyayo ni kinyume, wafanya yasiyofaa.
You'll be here clapping, and when you leave this place, whatever you do is contrary. You do things against. It says, such a person, such a nation, such like a people shall be cut into pieces,
Kinasema mtu kama huyo, taifa kama hilo, kabila kama hiyo, itakatwa vipande vipande na nyumba yake itafanywa jaa, jaa la magonjwa, jaa la fedheha, jaa la umasikini, jaa la kutofaulu.
and his house will be made a dunghill, a dunghill of diseases, a dunghill of shame, a dunghill of poverty, a dunghill of failure.
Unaona maana ya jaa?
You see the meaning of a dunghill?
Ni mahali patupapo kila takataka.
It's a place where you throw every kind of trash because you do things that are not good.
Maana wafanya yasiyofaa mbele ya Mungu uliyemuona akifanya matukufu.
Before the God you saw doing things of glory.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Umejitoa kufanya yasiyofaa, utafanywa jaa.
You've offered yourself to do things that are not good. You'll be made a dunghill.
Haleluya. Na mbona uwe jaa basi?
Hallelujah. And why should you be made a dunghill then?
Mbona uwe jaa?
Why should you be made a dunghill?
Na wakati huko wa kumrudia Mungu, wakati huko wa kumkimbilia Mungu, wajivunia afya yako na viungo vyako vilivyo vizima, waenda kwa mpango ya kando, na hicho kiungo aliyekupa ni Mungu, si chako.
And there's still time to go back to God. There's still time to run to God. You boast about your health and your organs that are very whole. You go to infidelity, and it's God who gave you that organ. It's not yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyetupa viungo ni Mungu, si baba wala si mama wala si mjomba.
The one who gave us the organs is God, not your father or mother, or not an uncle.
Hakukupa viungo hivyo uvifanyie maneno yasiyofaa tena ndani ya kanisa lake.
He did not give you those organs that you do with them things that are not good inside his church.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo Mungu aliyekupa vile viungo atavifanya viwe jaa, visifae kitu.
The God who gave you those organs will make them a dunghill, not to be useful.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndivyo anavyosema hapa.
That's how he says here.
Amen.
Amen.
Hakukupa kazi Mungu upokee mshahara, sasa uhonge wasichana watu na kuharibu na kuwaharibu na kuharibu.
God did not give you a job that you receive a salary, that you bribe girls and destroy them,
Hata mataifa kesho tuwashuhudie waseme, ah, ni Mungu gani?
that you testify to the heathen tomorrow and say, which kind of God is that?
Tunawaona wakifanya mambo ovyo huku, hata wanasema wana Mungu.
They say they have God.
Wafanya Mungu hatukani.
You are making God to be insulted because of the organ you are given by God.
Kwa kiungo ulichopewa na Mungu kitafanywa jaa
It will be made a dunghill.
hicho kiungo chako.
That organ.
Msikie dunia nzima mote huko kitafanywa jaa hicho kiungo.
The whole world hear this. That organ will be made a dunghill.
Maana huo mwili si wako, ni mali ya Bwana.
Because that body is not yours, it's the temple of God.
Si mjomba aliyekupa huo mwili huo, ni Mungu.
It's not your uncle who gave you that body. It's God.
Hakukupa huo mwili na viungo vifanyie uchafu,
He did not give you the body and the organs to do with evil.
ufanye uovu mbele za Mungu, ufanye mataifa watukane wokovu, ufungie watu wengine wasiingie mbinguni, waseme wokovu gani hii?
You do evil before God. You make the heathen to speak ill. You make other people not to get to heaven. They say, which kind of salvation is this?
Hata hao tunakesha nao kule kwa mabaa, tunakesha nao kwa magesti, kama ni mpango ya kando hata tunawaona
We stay with them in the bars. We stay with them in the guest houses. If it's infidelity, we see them engaging in it.
wanahubiri nini.
Now, what do they preach?
Ufanye watu maonyo haya na mahubiri haya wasiyapokee wakaokoka, kwa ajili wewe unajivunia afya yako hii.
Now you make people these warnings not to receive it. Because of you who is boasting about your health.
Utafanywa jaa na hujui jaa ni nini.
You will be made a dunghill. And you do not know what kind of dunghill it will be.
Na ni Mungu anayesema.
And it's God who's saying.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee kuanzia 28 twende tukaombe.
Read from 28.
Umwambie Bwana jioni ya leo akupe kujitoa kutenda mapenzi ya Mungu, si ya shetani.
You tell the Lord this evening that he may enable you to devote yourself to do his will, not the will of the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Kujitoa kutumikia Mungu wetu tuliyemuona.
Devoting oneself to serve our God we saw.
Tumepona magonjwa sugu.
We've been healed of chronic diseases.
Na Yesu ni yule jana leo na hata milele.
And Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Leo shetani ameiba wengi kuwafanya wafanye yasiyofaa.
Today the devil has stole many to make them do things that are not worthy.
Kama una nguvu za laana, njoo kwa wahubiri hapa.
If we have forces of a curse, come to the preachers.
Waambie mimi kutaka nataka, lakini kuna nguvu inanisukuma.
Say that I truly want, but there's a force pushing me.
Utaongozwa, utafundishwa, utaokoka.
You will be led, you will be taught, and you will be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaokoka.
You'll be saved.
Usimfanye shetani akupe kujitoa kufanya uovu.
Don't make the devil to make you do evil.
Utukufu wa Mungu waja kwa waliojitoa.
The glory of God comes to those who have devoted.
Tusomee kuanzia 28 kweli.
Read from 28.
Hapo hapo kuanzia 28.
Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli.
Then Nebuchadnezzar spake and said, Blessed be the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who hath sent his angel and delivered his servants that trusted in him, and have changed the king's word and yielded their bodies, that they might not serve nor worship any god except their own God. Therefore I make a decree that every people, nation, and language which speak anything amiss against the God of Shadrach, Meshach, and Abednego shall be cut in pieces, and their houses shall be made a dunghill, because there is no other God that can deliver after this sort. Then the king promoted Shadrach, Meshach, and Abednego in the province of Babylon.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi.
Now,
Mbona usikimbie leo
why shouldn't you run away today?
hukumu ya Mungu?
Escape from the judgment of God.
Ndio nimeanza kukuambia ya kwamba Mungu anasema atalitazama neno lake alitimize.
That's why I've started by saying, God says that he will behold his word and fulfill it.
Usiwe humu na unafanya maneno yasiyofaa
Do not be here and committing evil at the same time
na ukatarajia kukuzwa.
and expect to be glorified.
Ndio utaona wandugu niombeeni hakufanyiki kitu.
That's what you'll find brethren saying, pray for me, but nothing happens.
Maana ufanyayo si ya kuwa ukuzwe.
Because whatever you do is not to make you be glorified.
Umejitoa kwa shetani.
You've offered yourself to the devil.
Waweza sema uongo, waweza sengenya, waweza tukana, waweza laumu.
You can speak lies. You can backbite. You can insult. You can blame.
Umejitoa kwa shetani kivipi?
You've offered yourself to the devil. How?
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza chukia mwingine, hata umwazie kufilisika, umwazie hata kuangamia.
You can hate another and you wish him poverty. You wish him destruction.
Mbona umejitoa kuchukia wengine wewe?
Why have you offered yourself to hate others?
Shetani amekufanya ujitoe kuwa mtu wa kuchukia wengine, kutowatakia amani, lakini wewe wataka amani.
The devil has made you to devote yourself to be one who hates others, not wishing them peace, but you want peace for yourself.
Mwingine humtakii kuishi, lakini wewe wataka uishi.
You do not wish others to live, but you want to live. He said that your house will be made a dunghill, a dunghill of diseases.
Anasema nyumba yako itafanywa jaa, jaa la magonjwa. Maana mwenye chuki, kinasema chuo, hata kaa uzimani.
Because one who is hateful, the Bible says, will not dwell in life.
Tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
We come from death, we get to life because we love brethren.
Hata kama umzima una afya, huna mgongo unauma, lakini mtu wa chuki,
Even if you are whole, you are healthy, no back is aching, but you are one who is hateful,
jaa liko.
there's a dunghill.
Wewe ni jaa bado.
You are a dunghill.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasema atalitazama neno lake na atalitimiza.
God says he will observe his word and fulfill it.
Atalitimiza.
He will fulfill it.
Umepanda mabaya atatimiza mabaya.
You've sown evil, you will reap evil.
Umepanda mema atatimiza mema.
When you sow good, he will fulfill good.
Ndio muombe Mungu akujalie
That's why you should pray to God to enable you to devote yourself to do his will.
kujitoa kutenda mapenzi yake. Kataa shetani kukutumikia, kukutumikisha kwa yasiyofaa, kama Shadraka, Meshaki na Abednego walivyokataa.
Refuse to serve the devil. The devil should not make you serve in things that are not good. The way Shadrach, Meshach, and Abednego refused.
Yusufu akakataa, Haleluya.
Joseph refused. Hallelujah.
Akakataa, akajitoa kumtumikia Mungu wa baba zake huko Misri.
He refused. He devoted himself to serve God of his fathers in Egypt. He refused.
Akakataa. Haleluya.
Hallelujah.
Akakataa.
He refused.
Akakataa.
He refused.
Zinaa ndio hii, dhambi ndio hii, akakimbia.
Adultery was there. Sin was close to him, but he fled. He fled.
Akakimbia.
He fled.
Yuko tayari nifungwe, na akafungwa kweli.
He was ready to be jailed, and he was truly imprisoned.
Lakini huko kifungoni huko Mungu akamjaza hekima, akamkuza huko kifungoni.
But in prison, God gave him a lot of wisdom and glorified him.
Akampa hekima ya kutafasiria wafungwa wenzake ndoto wanazoziota.
He gave him the wisdom he could interpret dreams.
Na hiyo ndio njia Mungu aliipanga ili atolewe jela.
And that's the way God had set for him to be taken out of prison.
Maana huko jela nani angemtoa?
He's the one who took him out.
Naye naona alikuwa amefungwa milele huko.
And I think he had been imprisoned for life.
Mke wa mkuu, haleluya, alikuwa amefungwa jela maisha huko.
The wife of boss, hallelujah. He had been sentenced to death.
Lakini Mungu kwa sababu amejitoa kutumikia Mungu, amejitoa kukataa mabaya, amejitoa kukataa dhambi,
But God, because he had offered himself to serve God, he had offered himself to refuse evil, he had offered himself to refuse sin, he had offered himself to serve the God of his fathers.
amejitoa kutumikia Mungu wa baba zake, Mungu akafanya plus plus ya kumuokoa.
God made a way out to save him.
Wafungwa wawili na walikuwa wakitumika pamoja huko.
Two inmates were made to dream.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaota ndoto.
They dreamt.
Mmoja akaota ndoto kwamba hataregeshwa kazini,
One dreamt that he will not be taken back to work.
atanyongwa.
He will be sentenced to death.
Lakini hiyo ndoto yake aliyoota ilikuwa haiko straightforward hivyo.
But the dream was not as clear.
Mwingine naye katika ndoto yake ikawa tafsiri yake ni kwamba akienda kesini
And another one in his dream, the interpretation was that when he goes for his case,
atahukumiwa kusamehewa
that he will be forgiven and he will be taken back to his work.
na kuregeshwa kazini. Yusufu akapewa tafasiri hizo.
Joseph was given the interpretation of those dreams.
Akamwambia yule mmoja, wewe vile ulivyoota ni kwamba wewe
So the one, the way you dreamt, it means that
utarudi kazini, hukumu yako utanyongwa,
you'll not go back to work. The judgment is that you will be hanged.
Na wewe nawe kulingana na tafasiri ya ndoto yako vile umeota, utasamehewa na utaregeshwa kazini.
And for you, according to the interpretation of the dream you've dreamt, you will be forgiven and you'll be taken back to work.
Na kweli ikatokezea hivyo hivyo.
And it happened that way.
Mmoja ikatokea hivyo hivyo, hakurudi kazini.
One was not taken back to work.
Mwingine kweli ikatokezea vile Yusufu alivyotafasiri, akasamehewa akarudi kazini.
And the other one, it happened according to the interpretation of Joseph. I said he went back to his work.
Aliposikia mkuu ameota ndoto na waganga wake wote wameshindwa kutafasiri,
When he heard that the king had dreamt, but all his physicians could not interpret the dream,
akapeleka habari kwamba mwambieni mkuu, kule jela tulikuwa na mtu mmoja, mfungwa mmoja huko,
he took the information that, tell the king that in prison we had one prisoner.
tuliota ndoto mimi na mwenzangu,
We dreamt, I with my fellow,
na vile alivyotafasiria ikawa hivyo kweli,
and the way he interpreted our dreams, that is how it came to pass.
kuonyesha huyo ana Mungu anaweza kufunulia ufunuo.
It shows that that person has God and he can interpret the dream.
Mwambieni mkuu wa huyo mtu yuko kule, anaitwa nani?
Tell that person, what is his name?
Yusufu.
He's called Joseph.
Yusufu.
Joseph?
Yusufu yule aliyekuwa anataka. Yusufu.
Joseph, the one who wanted, yes, the one.
Haya, mleteni hapa.
Now bring him here.
Ni njia Mungu ameipanga ya kumkuza Yusufu, maana alijitoa kufanya mapenzi ya Mungu.
It is a way God had planned to glorify Joseph because he offered himself to do the will of God.
Dhambi ndiyo hii, akaikimbia.
He has sinned and he ran away.
Amekaliwa uchi, akakimbia.
The woman was naked to him and he ran away.
Wewe ukikaliwa uchi, sasa nitafanyaje?
When a woman sits naked before you, hallelujah.
Haleluya. Kivipi?
How?
Na alipoletwa akatafsiri ndoto ya mfalme
And when he was brought, he interpreted that dream.
kwamba miaka 7 uliyoiona ng'ombe 7 zinamezwa na ng'ombe zilizokonda 7,
That the 7 years you are seeing, the 7 oxen being swallowed by the 7 oxen,
na masuke 7 yaliyonona yanamezwa na masuke 7 yaliyokonda.
and the 7 ears being seven by the 7 lean ears.
Hiyo ni kwamba kutakuja miaka 7 ya mavuno
The meaning is that there will come 7 years of plenty harvest.
mengi sana, na baada ya hayo kutakuja njaa kali kwa miaka 7.
Plenty. And after that, there will come great famine for 7 years.
So what do I do?
Nifanyeje sasa?
Wakati ule wa mavuno mengi,
That time of plenty harvest,
usiuze chakula nchi zingine.
don't sell the food to other countries.
Jenga masilos, jenga store, uweke nafaka, ni ngano, ni wimbi, ni kunde, ni green peas, pojo, weka kila nafaka, usiuze nchi za nje.
Build the silos, build the stores and put all the grains, the cereals, be it barley, be it the cowpeas, green peas. Store all the cereals, do not sell.
Oh, basi Mfalme akasema na hii ni kweli yenyewe kabisa.
Okay? Now, The king said, this must be very true.
Hii aliyosema Yusufu, hii ndiyo kweli yenyewe kabisa.
Whatever Joseph has said, this is the real truth.
Sasa msimamizi wa kazi hizo zote ni wewe.
Now, you will be the one in charge of all that.
Mimi tena wewe ndiwe waziri wa kazi zote hizo.
I again, yes, you. You will be the one in charge of all those works. Okay?
Wewe ndiwe waziri wa mambo yote.
You will be the minister of all that.
Uhakikishe mavuno yamevunwa na hakuna kitakachotoka bila wewe kusema.
You ensure that it has been harvested and there's nothing that will live without your permission.
Usimamie chakula isiuzwe nje.
You'll be in charge of the food that it should not be sold out.
Anapata uwaziri wake.
Now he was made a minister.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa kujitoa kumtumikia Mungu wa baba zake.
By offering himself to serve the God of his fathers.
Wakati wewe unaogopa, ukifikia kwa dhambi wasema, sasa kama sekretari wangu huyu ananikalia hivi hivi, naomba sekretari wanavaa vinguo vya humu,
At a time you fear. When you get to sin, you say what? Now, if my secretary here is sitting like this before me, the secretary put on mini, mini dresses,
tena anakukalia miguu juu, how are you boss?
then she sits putting her leg, then she tells you, how are you, boss?
Haleluya!
Hallelujah.
Maana yake utajua mwenyewe, undamanya mwenyewe.
That means that you will know yourself. You will know it yourself.
Haleluya!
Hallelujah.
Shauri yako kama hujaokoka,
It's upon you. If you are not saved,
kama wewe ni fisi na kula hata vilivyooza, shauri yako.
if you are a hyena, you eat even what is rotten, that's upon you.
Kaliwa mguu juu tayari, yaonekana laana niliungama haijasamehewa, nitaenda kutubu.
You see with her legs up, you say, wow. It appears that curse I confessed is not yet forgiven. I'll go back and repent.
Huna kujitoa kukataa dhambi,
You don't offer yourself to refuse sin.
unashiriki kila jambo ovyo, tena wataka kutukuzwa na unajitoa kwa shetani.
You partake in everything bad. Again, you want to be glorified. And you've offered yourself to the devil.
Vijana wasichana mko humu, wengi wanaimba kwaya, wanafanya leo ovyo, tena wataka Mungu awatukuze.
The girls and boys here, many are singing in the choir but doing things that are not good, and they want God to glorify them.
Wanapiga magita, wanakesha kuimba, ni wanayuthi, lakini wanafanya yasiyofaa.
They play the guitars. They stay the whole time singing. They are the youth, but they do things that are not good.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
amen.
Amen.
Ni wazee wa makanisa wanafanya yasiyofaa, kula hata visivyofaa.
The other church elders, they do things that are not good. Eating what is not right for them.
Michango mingi ndio tukasema mingine isimame, michango
The many contributions, that's why we stopped some of cooking during it's getting many to sin.
ya kupika mwisho wa mwezi, maana inatia wengi dhambini. Nasikia wengine wameweka mitandao pande hizi hizi,
I hear that those sites, there are some who have put groups, they call them welfare, that for Miracle.
wanaziita welfare za Miracle. Miracle haina welfare, huo ni wizi.
Miracle does not have a welfare group. That is theft.
Kama wewe utatuma pesa yako, maana kanisani kumeundwa welfare ya Miracle.
If you'll send your money, because there is a welfare group in church,
Sijui welfare sijui ya wapi, hii inaitwa ya kanisa gani,
I don't know welfare for where, it's called for which church,
na watuma hela yako huko, utafanywa jaa nyumba yako, maana hakuna baraka zitakuja.
and you're sending your money there. You'll be made a dunghill, your house will be made. Because there are no blessings that will come.
Watumikia shetani.
You are serving the devil.
Hela hiyo yako hiyo useme unatumikia Mungu.
Don't say you are serving God with your money.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitoa pesa yako kwa welfare yoyote ile, welfare yetu ni pay bill moja tu tunayo sisi,
When you contribute your money to any welfare group, the welfare we know is one pay bill we know. 60 60 43
604363.
63.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio welfare yetu moja.
That is our welfare.
Mwambie Bwana jioni ya leo, nijalie kujitoa kutumikia wewe,
Tell the Lord this evening, enable me to devote myself to serve you,
maana wewe unakuza waliojitoa kukutumikia wewe.
because you glorify those who have devoted themselves to serve you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimetambua nimekuwa jaa na mengi yasiyofaa maishani mwangu, nina maisha yasiyofaa, yasiyo ya kufaulu.
I've been a dunghill. I have many bad things in my life. I have a life that is not good or failure.
Huko ni kufanywa jaa, maana nimejitoa kwa shetani.
That's being made a dunghill because I've offered myself to the devil.
Uchungu ukija nachukia, kulaumu kukija nalaumu.
When bitterness comes, I hate. When blaming comes, I blame.
Ndio ukisoma Zaburi moja anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, asiyekaa mabarazani mwa wasio haki.
When you read Psalms 1 says that blessed is that person who does not walk in the counsel of the unrighteous, who does not sit in the counsel of the scornful.
Tusomee hiyo Zaburi moja hiyo.
Read Psalms 1.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, Na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law doth he meditate day and night. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kuokoana, kuokoana, kuonyana, kufundishana.
You save one another. You save one another. You warn one another. You teach one another. Okay?
Lakini vikundi vya wasio haki uko humo,
But joints of the ungodly you are in.
njia ya wakosaji uko humo, mabaraza ya wenye mizaa uko humo, mabaraza ya wenye kulaumu uko humo, mabaraza ya wenye mpango ya kando uko humo, mabaraza ya kutukana waume zao uko humo, mabaraza ya kutukana wake zao uko humo.
The way of the sinners you are in. The seat of the scornful you are in. The seat of those who blame you are in. The counsel of those of infidelity you are in. The counsel of those who abuse their husbands you are in. You are in the counsel of those who abuse their wives. Okay?
Mbona umejitoa kwa manyonge, kwa maneno yasiyofaa?
Why have you offered yourself to evil, to things that are not worthy?
Tena ukisikia tunaombea wewe watu wabarikiwe, na wewe uko humo.
And again, when you hear that we are praying for people to be blessed, you are among them.
Mungu hatii utukufu wake mahali kama hapo,
God does not put his glory to such a place.
hatii mpaka ujitoe kufanya mapenzi ya Mungu.
He does not. You have to offer yourself to do the will of God.
Na awezaye kutuwezesha sisi ni Mungu.
And he who can enable us to do his will is God.
Ni wewe utake, utake, umwambie Bwana Mungu, niwezeshe kujitoa, unisamehe.
You have to want. You have the willingness. You tell the Lord God, enable me to offer myself and forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Unisamehe kwa kunena yasiyofaa.
Forgive me for speaking ill.
Anasema kila atakayekutwa ananena yasilofaa juu ya Mungu huyu.
You see that whoever will be found speaking ill about this God,
Nebukadneza akaweka amuri, kila atakayekutwa ananena lisilopasa juu ya Mungu wa Meshaka, Shadraka na Abednego.
Nebuchadnezzar set a decree, everyone who will be found speaking against the God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Mbona wewe waweza kunena yasiyofaa juu ya Mungu wetu huyu?
Why do you speak against our God?
Uchukie hata wahubiri, usengenye maongozi, neno lolote lile.
You hate even preachers. You can speak ill about the leadership and any other thing.
Oh, siku hizi kama za zamani.
These days are not like the past days.
Kisha shida zikija niombeni, na unenayo si ya kufaa juu ya Mungu huyu.
And when problems come, you say, pray for me. And whatever you speak is ill against this God.
Utafanywa jaa, maana umejitoa kufanya yasiyo ya Mungu.
Now you'll be made a dunghill. You've offered yourself to do that which is not of God.
Shetani amekufanya hivyo kwa nini?
Why has the devil made you that way?
Mkatae jioni ya leo ili uwe salama.
Refuse him this evening so that you may be safe.
Ndio niliwaambia mwaka huu ni mwaka wa kutakasika, na ndio Mungu anaturudi.
That's why I told you this year, this is a year to be sanctified.
Ni Mungu wa mwanzilishi.
That's why God is reproving us, God of the founder.
Hata kama ulinena yasiyofaa, ni wakati wa kumwambia Mungu nisamehe.
Even if you spoke ill, this is a time to tell God, forgive me.
Utoke huko, ujitoe leo kufanya ya kufaa, kufanya ya kufaa.
You come from that. You offer yourself today to do what is good. To do what is good, you will be safe.
Utakuwa salama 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 salama.
You will be safe and you will be continually safe.
Na waomba tusimame.
I request you to stand.
Hata kama ulinena mengi yasiyofaa, ulikuwa mmoja wa mambo yasiyofaa.
Even if you spoke many ill, you are one of the issues that were not good.
Unakaa mabarazana ya wenye kutukana, kulaumu, kushiriki maneno manyonge.
You're abusing and insulting, blaming, speaking in evil.
Wasema mbona fulani anafanya, fulani hakusulubiwa kwa ajili yako.
You say, why does so do? Saul was not crucified for your sake.
Aliyekuita ni Mungu, muogope yeye.
The one who called you is God. Fear him.
Mwambie Bwana, niumbie roho ya kukuogopa wewe, ya kujitoa kukutumikia wewe.
Tell him, God, create in me a heart that fears you, that I may offer myself to serve you.
Uniponye kukaa mabarazana ya wasio haki, kufanya yasiyofaa, uniponye.
Heal me from sitting in the council of the ungodly, doing things that are not good. Heal me from that.
Unipe uwezo wa kujitoa kukutumikia wewe, kufanya yafaayo katika wokovu.
And give me the power to offer myself to serve you, to do what is good in salvation.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi uliyeita ndugu zangu hawa walio hapa, walio nje, unawatakia mema, ndio maana unatupa maneno ya kuturudia. Samehe kila anayekujia jioni ya leo, kila yasiyofaa na mabarazani ya wenye mizaha na yasiyofaa aliyoketi. Msamehe Bwana anayekujia jioni ya leo. Alijitoa kwa masengenyo, kwa chuki, kwa manunguniko. Samehe watu wako, ee Mungu wa mwanzilishi, ukawarudie maisha yao yawe na thamani kwako. Uliwaita ujitukuze maishani mwao, uwakuze katika nchi hii. Lakini shetani amewafanya watumwa kujitoa kwake. Ponya kila mmoja akujiaye, ukamsamehe kila mahali alijitoa kwa shetani. Bwana, samehe kila anayekujia kwa kinywa chake, ukawape watu uwezo wa kujitoa kutenda mapenzi yako, kama Shadraka, Meshaki na Abednego Kama baba yetu missionary walivyojitoa na mama mwanzilishi, hata wameacha utukufu huu. Tumeona Mungu wao akituponya magonjwa sugu, akitubariki. Leo mbona wanene manyonge na wafanya yasiyofaa? Shetani amewinda roho zao ili waangamie, waishi humu majaa ya shetani. Sante Bwana kutenda. Tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray unto our God.
Tunakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi, ulituitia amani, sikupotea. Ndio maana unaturudi Baba. Semehe kila lisilofaa, ndugu yule anayekujia, dada yule anayekujia, mkubwa kwa mdogo, kila lisilofaa ambalo ametenda, amenena juu ya wewe Mungu wa kuokoa. Tulikuona kwa nguvu nyingi tangu baba missionary hata mjumbe, mchungaji, mtumishi wako Emmanuel K. Mzungu, hujabadilika wewe Bwana. Tusamehe kila yasiyofaa tuliyoyanena, tuliyoyatenda, ambayo yametufanya tuwe majaa, fanane kama tuliokoka jana. Ukaponye hofu, uwajalie kwa wenye kujitoa kutenda haki na mema, sisi na wana wetu Bwana. Samehe watu wako kila yasiyofaa walioyanena juu ya wewe Mungu wa baba missionary, kila yasiyofaa wanayoyatenda, walioyatenda, walioyanena na wanaoyanena, ambayo yamewafanya wahesabiwe kuwa jaa miji yao, maisha yao, afya zao. Wamekuwa jaa la shetani, kila udhaifu wanatia humo ndani. Samehe Baba jioni ya leo kila anayekujia, ukaregeshe watu wako katika zizi lako Bwana. Wawe wale wenye kujitoa kukutumikia wewe, si shetani. Umpe kila mmoja uwezo wa kujitoa kukutumikia wewe, ili ukamkuze tangu sisi wenyewe, wana wetu, wajukuu wetu. Ni asante Baba, nakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Bwana Yesu, jalia kila mmoja aliye hapa, aliye nje, na kila atakayesikia ujumbe huu Bwana anapokujia msamehe. Leo kila mmoja atakaye kufanya lake anafanya mpango ya kando, mambo ovyo ndio wapewa kuyafanya ndani ya wokovu huu, baada ya kuona utukufu mwingi kwa Mungu wewe wa missionary, wakijivunia afya ulioitia wewe. Samehe watu wako Bwana, ukawaponye, ukatie hofu ya Mungu maishani mwao, ukawaokoe Baba kule kufanywa jaa, uwape uwezo wa kujitoa kutumikia wewe, kama Yusufu, kama Ayubu. Madhara yote aliyoyaona hakukutenda wewe dhambi. Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Utukuzwe Baba, uinuliwe, hukutuitia mabaya bali mema. Samehe kila mmoja Baba anavyokujia jioni ya leo, kila asiyofaa aliyoyanena, aliyoyatenda na ayatendayo, akidhani atakuwa salama, ukamuokoe na kufanywa jaa mji yake, maisha yake, kazi zake, biashara zake, contract zake, ufundi wake. Uwaponye Baba watu wako, uokoe Baba kanisa lako. Uliahidi Bwana kujitakasia watu wawe miliki yako kwa kuwapa juhudi katika mema. Kila mmoja umpe bidii katika mema, kujitoa katika mema, kutenda haki. Uwaponye nguvu za shetani kujitoa kwa mabaya, wajitoe kutenda mema, si mabaya, si mambo ovyo yachukizayo machoni kwako. Kufanya wokovu tukanwe, kuzuia wengine kuokoka, kuzuia wengine kuja. La. Sante Baba kutenda. Hatuwezi wenyewe kusema ndio kwa utakatifu au la kwa dhambi bila wewe Bwana Yesu. Sante, nashukuru kutenda Baba. Nashukuru kusamehe, kuponya watu wako. Na kila ambaye amefanya kuwa jaa maisha yake, afya yake, na amekujia wewe, samehe ukamponye Bwana kwa jina lako tukufu. Wahubiri kwa washirika kila mahali wamefanya kuwa jaa kwa kujitoa kwa yasiyofaa, samehe, ponya Bwana Yesu, ukawaokoe, maana uliwaitia amani na kuwakuza.
Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi katika Bwana Yesu. Asante Mungu wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Basi tunaamini ya kwamba Mungu wetu aliyetuitia mema
That is it. We believe that our God who called us for good
hatatuacha tupotee tu.
will not leave us to perish.
Haleluya.
Hallelujah.
Agano la Mungu ni kukuza watu wake, kuwatukuza, kuwahesabia haki, kuwatukuza
The covenant of God is to glorify his people and to promote them, to justify them and glorify them
kwa kuwapa kujitoa kumtumikia.
by enabling to offer themselves to serve God.
Na ninaamini kila maneno yasiyofaa ovyo ambayo shetani amefanya watu wa Mungu wayafanye,
And I believe everything not good and not worthy that the devil has made people to do, emulating evil,
kuiga mabaya, nguvu hizo kwa jina la Yesu, Yesu amezivunja na anazivunja kwa jina la Bwana Yesu.
those forces in the name of Jesus, the Lord, we have broken them in the name of Jesus.
Tufunge macho na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Let's close our eyes and one sister to close the service.
Kombozi Mwokozi, ni neema yako tu Bwana, sisi kwa hapa Bwana hatungestahili Bwana, lakini ni neema yako. Asante Bwana kwa neno lako Bwana, mtumishi wako Bwana ameweza kutupa Baba. Asante maana unatutakia mema Baba, unatutakia mema Bwana. Uinuliwe Mwokozi Bwana, unastahili sifa zote. Mungu wewe ambaye uliokoa kina Meshaki na Abednego Bwana, ni wewe Bwana tunakuabudu ndani ya mtumishi wako. Asante Bwana, maana umeenda kutusamehe na kutuumba upya Bwana, umeenda kutuumba upya Bwana, tukakupendeze upya Bwana, tukakufuate upya Baba, kwa ajili Bwana ya utukufu wa jina lako. Asante, unaweza Bwana, unastahili sifa zote. Tumeanza na wewe Bwana, tukatufumue kwa amani Bwana, kwa ajili Bwana ya utukufu wa jina lako. Mtumishi wako usimpungukie Bwana, endelea Bwana kumwokoa na kila lisilofaa Bwana, na sisi sote kanisa Bwana tuokoe na kila lisilofaa Bwana, tukaendelee Bwana kukufuata na kusikia mtumishi wako, na tukaendelee Bwana kukupendeza wewe. Asante Bwana, maana unaweza Mungu wa mwanzilishi, unastahili sifa Bwana. Jamii ya mwanzilishi Bwana, endelea kuwaongoza Bwana, endelea kuwa pamoja nao, watawale Bwana, wafinike Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa usiku mwema, asante kwa usiku wa ukombozi Bwana, umeenda kutusaidia kukufuata wewe Bwana, kukupendeza. Tufume kwa amani na ukatulaze kwa amani, yani kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen, amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Haleluya Bwana, asante Yesu.
Amen. Asante Mungu wetu. Mungu wetu atubariki sana sana sana.
Amen.